Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Sasa hivi tuko summer time, yaani sasa hivi summer ndio imeanza, japo imechelewa kwa nchi ya Denmark. Kipindi cha jua ndio kimeanza, kimechelewa. Yani ilikuwa ni mwezi wa sita, lakini kwa kuna mvua, kuna upepo, kuna baridi, lakini tangu juzi jua limetoka, yani ni nyuzi 20, 21, 22, yani joto ni kama lote kama Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tuna huku watu wanafurahia maisha. Yani nilikuja kipindi cha msimu wa baridi, kwa kweli unaweza ukaona huku hakuna maisha, kwa sababu baridi ni kali, yani hakuna mtu anataka kutoka nje. Yani mtu akitoka nje akienda kazini, yani unakuta anataka akitoka kazini anataka kwenda nyumbani kwa sababu kuna baridi, yani unakuwa ufurahii maisha kwa sababu ukienda huko nje unaganda tu. Lakini sasa hivi yani watu wametoka nje, yani wazungu ni kama vile wameachiwa. Ukienda sehemu hizi za vivutio wamejaa wengi, ukienda beach wamejaa wengi, yani wanafurahia maisha na miziki ipo, yani kabisa unaona wana furaha. Lakini ukija wakati wa winter time, kwa kweli hata mimi nilikuja ilikuwa kipindi kigumu sana, kwa sababu baridi ni kali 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 kali. Lakini sasa hivi wanafurahia maisha, na unajua kwamba huku msimu wa jua, jua linachomoza saa 10. Saa 10 asubuhi jua ni kali, yani linakupiga kwenye macho hivi, unasema jamani, hili jua linakuamsha. Ukiangalia saa ni saa 10. Kwa hiyo msimu wa jua huku jua linawahi sana kuchomoza. Saa 10 ni kama saa 4, yani kama hata saa 3 asubuhi ya Tanzania au hata saa 4 ya Tanzania. Jua ni kali linamulika na linachelewa kuzama. Yani huku linazama saa 5. Yes, saa 4 huku bado kuna mwanga vile kama saa 10, saa 11 jioni ya Dar es Salaam. Saa 4 usiku bado kuna mwanga. Kwa hiyo saa 5 ndio giza linaanza kuzama. Kwa hiyo hayo ndio maajabu ya dunia, yani sehemu nyingine, na inashangaza jinsi gani Mungu aliweza kuumba ulimwengu. Yani dunia ni moja lakini ina vipindi tofauti tofauti. Na wakati Tanzania jua linachomoza, kwa Dar es Salaam jua linachomoza saa 12. Lakini kwa Kigoma Western part jua linachomoza kama vile saa 1 hivi, no, saa 2 ndio jua linachomoza na linachelewa kuzama. Lakini huku jua linachomoza saa 10 asubuhi, jua ni kali, na saa 5 usiku jua ndo linazama. Kwa hiyo ukitoka huko nje saa 3, watu wako nje wengi, yani kama vile ndo maisha yameanza kwa sababu kuna mwanga. Kwa hiyo hivyo ndio hivyo. Asante sana kwa kuangalia and happy Friday.